Jamani, safari yangu ya kuja Dodoma imekuwa ya mafanikio na kimsingi hawa ndo wamenileta Dodoma. Habiba pamoja na mumewe kipenzi hapa wakasema, bwana MC Kato Kisha njoo Dodoma huku tuna jambo letu, na jambo hili ndo limetufikisha mpaka hapa. So nikaona kwa sababu tumeshafika Dodoma tuzungumze nao mawili matatu, tutazungumza na maharusi wetu hawa, lakini vivyo utapata nafasi ya kuwasikia marafiki zake, ndugu zake ambao wameambatana nao, wamejipangaje, wanatazamia nini, wanapenda nini. Tutapata nafasi ya kumfahamu bwana harusi vizuri, tutamfahamu bibi harusi, tutawafahamu hata wao. Tukianza tu kwa utambulisho, wanaweza wakajitambulisha kwa majina, tukianza na Maalim hapa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abdulaziz Salum. Ya Abdulaziz Salum Ahmad Babu kwa jina la ukoo kabisa.
Ahmad Babu.
Na
Ambaye leo hii uko na bibia hapo pembeni.
Ya ni
Bi Habiba. Wewe wago unamuitaga kwa majina gani?
majina mengi sana. Mwenye anaelewa majina mengi sana. Yeah.
Wengi wamezoea kuliita Habiba official name marafiki zake kazini. Wewe wago unalifupisha vipi?
Mimi napendelea sana kumuita Abi.
Habi.
Yeah.
Habi. Haya bwana, watu na Habi wao. Tumsikie Habiba yeye atusalimie kidogo. Ustadhati, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waendeleaje na hali?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Sijambo. Nina furaha sana kwa siku yangu ya leo. Namwomba Mwenyezi Mungu ikawe siku ya furaha zaidi pia.
Amin. Amin. Sisi tunaombea.
Naitwa Habiba Nupe Ali.
Okay, sawa. Sisi pia tumefurahi kuwa sehemu ya historia kubwa katika maisha yenu na tunashukuru kwa kuchagua kufanya kazi nasi. Na kipekee tunawatakia ndoa ambayo itakuwa na furaha na mafanikio, msipungukiwe na pesa, msipungukiwe na watoto. Na kama mngepewa bahati au Mwenyezi Mungu angewaambia bwana, mchague idadi ya watoto ambao mnatamani kuwa nao, mngetamani kuwa na watoto wangapi?
Ni swali gumu kidogo. Lakini especially kwa mimi na sijui kwa mke wangu, lakini obviously what we planned is always in our head kwamba hatukuplani kuwa na watoto wengi kiasi hicho kwa ukiangalia na hali halisi ya maisha sasa hivi. So we almost planned 3 children. Yeah, watoto watatu, yeah.
Watoto watatu. Inawezekana Bi Habiba hapo yeye anatamani kuwa na 10, 11 kikosi.
Hayo naelewa.
Habiba wewe unatamani watoto wangapi?
Mimi na Mr. Abduli mume wangu tumeshakuwa mwili mmoja. Taka yake yeye ndo taka yangu mimi.
Amin. Mwenyezi Mungu akupe nini tena bwana ndugu yangu? Wewe unachosema bibi wamefunzwa kuheshimu na kutii, anasema ndiyo baba.
No.
Na mmeshajaribu kuwaza majina, labda akitoka wa kiume utamuita jina fulani, akitoka wa kike utamuita jina fulani.
Maybe ninaweza nikasema ndio, lakini let's surprise them. Lazima tusitoe kabla ya.
Okay. Tusivujishe siri kwanza, ibaki kuwa siri.
Yeah.
Okay. Na ni muda gani mpaka sasa tangia mmefahamiana?
It's been a long time now. Yani ni muda mrefu sana tangia tumeweza kufahamiana. But katika mazingira tuliokutania ndio alotufanya tukae muda mrefu mpaka tumefika muda huu. Yeah, ukilinganisha sisi wote tumetokea kwenye kazi moja, kazi ya uaskari. Na kazi ya uaskari unajua zina changamoto nyingi, zina mambo mengi. So zile round na zile mishemishe za katika huku na huku ndio katika kufanikisha, kwa sababu wote tulikutana katika njia ya kutafuta maisha. So katika kile kipindi still bado tulikuwa tunatafuta maisha mpaka muda ulipofika sasa tukasema no, this is time tufanye kilichokuwa kinahitajika kufanyika. Yeah, so it's take now almost 3 years now.
Miaka karibuni mitatu.
Yeah.
Sio mchezo. Na katika kipindi hiki cha miaka mitatu, jua sisi wanaume tunavutiwaga na baadhi ya vitu fulani vidogo vidogo ambavyo inawezekana hata mkeo Habiba hujawahi kumwambia bwana, mimi unajua hiki kuna kitu hiki na hiki waga ndo kwako kinanivuta sana. Ni nini hasa kwa Habiba wewe huwa unakipenda?
Vinaweza vikawa vingi kwangu, But naweza nikadodosa vichache. Cha kwanza, changamoto hatukosi. Sisi ni binadamu, changamoto hatukosi. But ukiona mtu anayekubali changamoto na mwepesi kusikia kitu anachokosea na mwepesi kuelewa, yeah, huyo ni mwanamke sahihi sana. Katika choice, unajua watu wote huwa tunakaa tunasema nikiwa hivi natamani mwanamke wa design fulani, natamani awe hivi, awe hivi, awe hivi, hivyo. So kitu cha kwanza mimi nilichokuwa na suggest katika maisha yangu ni kupata mwanamke ambaye ni msikivu, ambaye kukosea wote tunakosea, but nikimwambia kitu fulani ananielewa na anakuwa ni mwepesi wa kubadilika.
Anakuelewa.
That's the important thing ambayo nakuwa nime notice kwake ikanivutia zaidi. Yeah.
Okay, kwa mwanamke mnyenyekevu, msikivu ambaye anamsikiliza mumewe, mashallah.
Yeah.
Okay, sawa. Na watu wengi waga wanasema wanaume wanatamanigi sana kupata mwanamke ambaye anakaribiana na sifa za mama yake. Sijajua hii imekaaje kwako. Maanake watu wengi wanasema yani wanaume anatamani mwanamke ambaye kama unajua sisi wanaume tunalewa na mama zetu, labda sometimes tunadekezwa, kuna namna mama alivyokuwa mtoto alivyokuwa na kuhendo, labda mfano. Kwako hii imekaaje?
Mimi naamini pia kuna sifa ambazo amezichukua. Nazo pia zimenifanya niwe bado nahisi niko na mamangu karibu. Labda nikipenda kumsifia katika kitu kidogo, huwa anajitahidi kwenye masuala ya mapishi, na ndio kitu ambacho mamangu alikuwa ananidekeza nacho sana.
Mashallah. Mambo ya jikoni.
Yeah.
Kwa bwana Habiba yeye jikoni mtaalamu sana.
Yeah.
Na hicho ndo kitu kikubwa, unyenyekevu, lakini pia kuhakikisha kwamba unakula vizuri.
Yeah.
Siku Habiba akiwa hajaenda kazini, upo nyumbani, unasema mashallah, leo mke wangu yupo nyumbani leo.
Naam.
Madikodiko.
Naam.
Yeah, okay. Na ukiongelea mapishi, mahanjumati jikoni, of course ndo sifa ambayo wanaume wengi wanatamani kuona mwanamke fundi, fundi wa jiko.
Ndio.
Na Habiba, ni chakula gani ambacho mume anakipenda sana baada ya hiki kipindi cha miaka 3 hiki umemwangalia, umesema chakula hiki nikimpikia mume wangu hata tabasamu lake linaongezeka?
Na mume wangu anapenda sana pilau. Anapenda sana pilau na mchele wa basmati, ndio pikie pilau. Ndio umemaliza kabisa.
Kwa ukiweka pilau kwa kutumia ule mchele, ule mchele ndio unatumikaga kwenye biriani ule.
Yes.
Hapo umemaliza. Na raha ya pilau inabidi ulile na mkono, lisiwe na kijiko.
Suna. Suna.
Sunna.